Kaka huyu.
Anafanyaje?
Toa shati. Tuweke shati, tuweke shati. Toa shati.
Chap chap. Haraka haraka. Mvishe shati haraka haraka. Oye, wewe haraka.
Amefanya nini? Amefanya nini?
Mtafutie dawa.
Sasa.
Sasa Mlaze, mlaze.
Taratibu.
Mlaze.
Shati, shati, shati. Toa shati. Toa shati. Toa shati kabisa.
Mlaze pale pale. Sasa bado napumua. Tulia. Sasa dawa sio msaidie saidie.
Wewe, yuko vizuri? Wewe, pepea, pepea, pepea. Pepea.
Sikia, sikia sasa. Weka puani, weka puani, weka puani. Weka puani. Avute. Weka puani avute. Weka tena, weka tena. Weka msaidie. Weka msaidie. Mwache, mwache. Mwache, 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 mwache. Unamjua huyu? Unamjua huyu?
Kama tunafahamu kidogo lakini kabla simjui. Chini. Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani?
Mwache kama dakika 2 kwanza apumue kidogo. Ili apate angalau ujasiri kidogo.
Kimekupata nini? Kimekupata nini ndugu yangu? Aisee, mbona unakuwa kama vile umechoka?
Pole sana, pole sana.
Mbona unakuwa kama umechoka umekuwaje?
Pole sana.
Hmm?
Pole sana.
Unatufahamu sisi? Ngapi hizi?
Unajua mimi?
Ngapi hizi?
Twende.
Hapa hapa. Hapa sio kwa kichaka, sinaona kwa porini nini?
Sisi ni wawindaji. Tumekuokota sana.
Kitu gani kimekukuta kwani? Kitu gani kimekukuta? Bro. Tulia, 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 tulia.
Sasa inabidi
Sasa huyu tumbebe tumpeleke kule kwa mfalme.
Tukamripoti.
Tukamripoti kwa mfalme.
Imekuwaje?
Tuwelake. Kinehe.
Imekuwaje?
Kilikukuta nini?
Jamani, Mimi ni mfanyabiashara wa madini.
Sawa. Jikaze, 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 jikaze.
Nilikuwa kwenye machimbo. Nilikuwa na wenzangu watatu.
Sawa. Wapi sasa kule mgodini?
Jikaze, jikaze,
Jikaze. Pale mgodini. Kule mgodini.
Nasikia maumivu jamani. Nasikia maumivu.
Jikaze.
Tulia kwanza maumivu. Tulia, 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 tulia. Wewe tuliza tu mawazo, utueleze vizuri kilitokea kitu gani tukusaidie.
Nilikuwa na wenzangu wawili. Tulikuwa tunachimba madini.
Sawa.
Bahati nzuri tukafanikiwa kupata madini.
Sawa.
Tukayauza kwa milioni 300.
Sawa. Sawa.
Tulikuwa watatu. Tukagawana milioni 100 kwa 100 kila mmoja.
Sawa. Sawa.
Nasikia maumivu jamani, naomba nipumzike.
Poleni, pole. Kwa sasa huyu tumbebe, tumpeleke kule porini. Tumpeleke porini, tumpeleke kwa mfalme. Kule kule kuna Jikaze.
Ila unasikia? Watu ni wabaya sana. Tumbebe.
Katika baba.
Tupite huku. Wapite hapa. Tupite huku.
Ndani ya ufalme wangu huu nimekaa muda mrefu, natazama, naona kuna vitu vingi vinavyohitajika kufanya. Vijana, mnanisikia?
Ndio.
Ndani ya huu ufalme tunahitajika kufanya kinachowezekana kutumia akili na nguvu ili ufalme huu tuutawale vizuri. Ina maana hii tunatakiwa kutumia nguvu na akili kupanua mipaka ya ufalme wetu ili maendeleo ya huu ufalme yatambulike ulimwengu kote. Mnanielewa?
Ndio mfalme.
Kinachohitajika ndani ya huu ufalme kutumia akili na nguvu kupanua ufalme.
Mtukufu mfalme, kwenye pitapita zetu tumekutana na kijana amepigwa sana, ameumia sana.
Unasemaje? Nani anayehitaji kuchafua ufalme wangu? Huyo lazima nizunguke naye. Huyo kijana mlimkuta katika mazingira gani?
Mfalme, mtu huyo tulimkuta anatoka damu puani na mdomoni pia. Baada ya hapo, huyo mtu tulimtafutia dawa kama ulivyotuelekeza kipindi hicho, na tukamwekea na akapata uheni. Hatimaye tukamuhifadhi katika mazingira ya maeneo mpaka sasa hivi yupo pale amehifadhiwa.
Huyo mtu anayetaka kusumbuana na ufalme wangu huu anachezea pamoto. Ninawaamuru, nendeni mkamlete huyo kijana, tuchukue maelezo zaidi. Huyu mtu nitasumbuana naye na nitahakikisha yuko chini ya ufalme wangu. Nendeni mumlete.
Ndio mfalme.
Fanyeni haraka, familia yote ionekane hapa.
Ndio mfalme.
Ilete.
Tukufu Malkia, mfalme anawahitaji wote.
Wanafamilia wa kifalme nimewaitisha hapa kwa swali la kupata majibu na habari niliyoipata. Kisanga na Lungo wameniletea habari kuwa kuna kijana wamemkuta amepigwa sana, lakini wamemsaidia kwa hali ya muda huu yuko hai na yuko salama, yuko kwao. Kwa hiyo kwa tatizo hilo nataka mnisaidie tuweze kupata majibu ya kitu kinachostahili kufanya kwenye ufalme huu. Malkia, nisaidie hilo.
Mfalme, mimi nimekusikia ulioniambia, lakini mimi naomba tumuite huyo kijana tuje tumuone na tujue nini tatizo, ili tujue jinsi gani tunasaidia ili vita isiendelee ndani ya ufalme wetu.
Malkia, nakushukuru sana katika mawazo yako ni mazuri. Na binti yangu, unasemaje kuhusu hilo?
Kufu mfalme, asante kwa kunipa nafasi. Mi naona hicho alichozungumza Malkia sio vibaya, tungemuita tu huyo kijana tukae tuongee naye tuone jinsi ya kumsaidia.
Mke wa Kisanga, unalo la kuzungumza hapo?
Ndiyo mfalme, mimi nilikuwa nadhani kitu alichokiongea wenzangu kiko sawa. Afuate huyo kijana tuone jinsi ya kumsaidia.
Mke wa Ruth, Unacho cha kuongezea?
Ndio mtukufu mfalme. Mimi nadhani mfalme.
Kwako baby I don't lie. Ukinidanganya